Mambo ni vipi mtazamaji wangu? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel ya PinkLion? Karibu sana katika channel ya PinkLion, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, nikimaanisha bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Upo na mie presenter wako Miss Kidizee, na nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha yule mhalili wetu ama ule mahili wetu ambaye ni Pinki mwenyewe. Lakini pia ukumbuke ya kwamba ili uwe wa kwanza kupata zile update zote usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia ku turn on notification yako ambayo ni kusubscribe, ni ku turn on, ni ambayo ni kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Karibu nikuletee habari ambayo inahusiana na mwanadada Tanasha Donna. Watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana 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 ya kwamba kitendo cha Tanasha kumunfollow Diamond, lakini pia kufuta picha za Diamond katika ukurasa wa mwanae Naseeb Junior ni kwa sababu Tanasha sasa hivi anaonekana bwana ni mjamzito. Hivi wewe kabisa itakuingia akilini ya kwamba Tanasha kwa sasa hivi anaonekana ni mjamzito? Kama si uongo ni kitu gani? Wewe kama wewe unatakiwa pia utoe maoni wewe kama mtazamaji wangu, ni kwa nini watu wanazidi kuongea vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, ya kwamba Tanasha sasa hivi anaonekana ni mjamzito kwa sababu sasa hivi anaonekana ana wivu mara hivi mara hivi, lakini kitendo hicho bwana, mimi naona si kitu kizuri kabisa kabisa kabisa. Au wewe unaona ni vipi? Tanasha kwa sasa hivi bwana anaonekana anaendelea na shughuli zake, lakini pia licha ya kuendelea na shughuli zake tumeona sasa hivi hayupo karibu sana na Diamond, lakini hakuna mtu ambaye alizungumza kati ya Diamond au Tanasha kwamba wana ugomvi, japokuwa watu wanazidi kuchochea ugomvi huu, lakini wawili hao bwana wanaonekana kila mtu yupo busy na mambo yake, na ndio maana watu wanapata vitu vya kuongea ili mradi wawili hao wazidi kuwa mbali kabisa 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 na kila mtu na mwenzake. Lakini pia tukumbuke si vizuri na vitu vinavyoendelea huko jamani, si vitu vidogo bali ni vitu vikubwa. Kitendo cha kuzungumza kitu kama hicho ya kwamba mwanadada Tanasha ni mjamzito, kwa mfano sasa kama mwanadada Tanasha ana mahusiano yake mengine na mtu wake mwingine, watu yule mhusika atakuwaje? Atakuwa katika hali gani? Kama si kugombanishana huku ni kitu gani? Na watu hao bwana wanasema ujauzito huo ni wa Diamond. Wao wamejuaje? Mwisho wa siku Diamond akaja kuwauliza kwamba nyie mmejuaje au mtajuaje au nyie mmejuaje kwamba mwanadada Tanasha ni mjamzito? Na ujauzito huo ni wa kwangu? Licha ya kwamba aliwaulizaga ya kwamba wamejuaje kwamba yeye na mzazi mwenzake wana ugomvi, leo hii wameona wazungumze neno kubwa ambalo litafanya wawili hawa wote wawe katika question tag. Na mwisho wa siku Diamond akaja na neno lake hili moja tu kuwauliza, nyie mmejuaje ya kwamba mwanadada Tanasha ni mjamzito? Kitendo hicho jamani si kizuri. Tunachotakiwa ni kufanya kazi, bali si kuongea ongea tu porojo porojo zisizokuwa na maana. Toa maoni yako kutokana na porojo hizo ambazo zinaendelea. Lakini Diamond pia ameamua kuwauliza ama ameamua kutoa neno lake moja tu la kwamba wamejuaje, wamejuaje, wamejuaje. Wewe unachotakiwa ni kudondosha comment yako, lakini pia mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel ya PinkLion? Karibu sana katika channel ya PinkLion, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, nikimaanisha bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Upo na mie presenter wako Miss Kidizee, na nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha yule mhalili wetu ama ule mahili wetu ambaye ni Pinki mwenyewe. Lakini pia ukumbuke ya kwamba ili uwe wa kwanza kupata zile update zote usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia ku turn on notification yako ambayo ni kusubscribe, ni ku turn on, ni ambayo ni kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Karibu nikuletee habari ambayo inahusiana na mwanadada Tanasha Donna. Watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana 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 ya kwamba kitendo cha Tanasha kumunfollow Diamond, lakini pia kufuta picha za Diamond katika ukurasa wa mwanae Naseeb Junior ni kwa sababu Tanasha sasa hivi anaonekana bwana ni mjamzito.
Hivi wewe kabisa itakuingia akilini ya kwamba Tanasha kwa sababu anaonekana ni mjamzito, kama si uongo ni kitu gani? Wewe kama wewe unatakiwa pia utoe maoni wewe kama mtazamaji wangu, ni kwa nini watu wanazidi kuongea vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, ya kwamba Tanasha sasa hivi anaonekana ni mjamzito kwa sababu sasa hivi anaonekana ana wivu mara hivi mara hivi, lakini kitendo hicho bwana, mimi naona si kitu kizuri kabisa kabisa kabisa. Au wewe unaona ni vipi? Tanasha kwa sasa hivi bwana anaonekana anaendelea na shughuli zake, lakini pia licha ya kuendelea na shughuli zake tumeona sasa hivi hayupo karibu sana na Diamond, lakini hakuna mtu ambaye alizungumza kati ya Diamond au Tanasha kwamba wana ugomvi, japokuwa watu wanazidi kuchochea ugomvi huu, lakini wawili hao bwana wanaonekana kila mtu yupo busy na mambo yake, na ndio maana watu wanapata vitu vya kuongea ili mradi wawili hao wazidi kuwa mbali kabisa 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 na kila mtu na mwenzake. Lakini pia tukumbuke si vizuri na vitu vinavyoendelea huko jamani, si vitu vidogo bali ni vitu vikubwa. Kitendo cha kuzungumza kitu kama hicho ya kwamba mwanadada Tanasha ni mjamzito, kwa mfano sasa kama mwanadada Tanasha ana mahusiano yake mengine na mtu wake mwingine, watu yule mhusika atakuwaje, atakuwa katika hali gani? Kama si kugombanishana huku ni kitu gani? Na watu hao bwana wanasema ujauzito huo ni wa Diamond. Wao wamejuaje? Mwisho wa siku Diamond akaja kuwauliza kwamba nyie mmejuaje au mtajuaje au nyie mmejuaje kwamba mwanadada Tanasha ni mjamzito? Na ujauzito huo ni wa kwangu? Licha ya kwamba aliwaulizaga ya kwamba wamejuaje kwamba yeye na mzazi mwenzake wana ugomvi, leo hiyo wameona wazungumze neno kubwa ambalo litafanya wawili hawa wote wawe katika question tag. Na mwisho wa siku Diamond akaja na neno lake hili moja tu kuwauliza, nyie mmejuaje ya kwamba mwanadada Tanasha ni mjamzito? Kitendo hicho jamani si kizuri. Tunachotakiwa ni kufanya kazi, bali si kuongea ongea tu porojo porojo zisizokuwa na maana. Toa maoni yako kutokana na porojo hizo ambazo zinaendelea. Lakini Diamond pia ameamua kuwauliza ama ameamua kutoa neno lake moja tu la kwamba wamejuaje, wamejuaje, wamejuaje. Wewe unachotakiwa ni kudondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel. Mambo ni vipi mtazamaji wangu? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel ya PinkLion? Karibu sana katika channel ya PinkLion, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako, nikimaanisha bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Upo na mie presenter wako Miss Kidizee, na nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha yule mhalili wetu ama ule mahili wetu ambaye ni Pinky mwenyewe. Lakini pia ukumbuke ya kwamba ili uwe wa kwanza kupata zile update zote, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia ku turn on notification yako ambayo ni